Home or away from home. Ilikuwa hivi, wachezaji tayari wakienda kule walikuwa wanajua tuko hapa sababu kwetu hakuna kiwanja. Anacheza vile ucheza
Upro.
kama anacheza pro.
Umekataa mzee.
Unajua hiyo atmosphere haiwezi kukua poa kwa sababu ule mtu unacheza na yeye ana pressure.
Yes.
Vile wewe uko na pressure kwa sababu unajua unacheza game ya home bila mafan, yeye ana pressure kwa sababu hakuna mtu hata anamboo, hakuna mtu, hapana.
Todo wakati mwingine pressure hutusaidia.
Kama Gor alitimua ama alitoroka kwa sababu ya usalama. Mimi niliona alisema alikimbilia usalama wake.
Peter Kirumba pamoja na Atodo Kuria, watangazaji wa siku nyingi katika ubora wao.
Sababu zingine wala tunachoka na kuchekacheka.
Kwa hiyo
Jose Mourinho.
jina ni Jose Mourinho mzee.
Naam. Hawa ni baadhi ya makocha tu ambao unaweza kuwapata kwa haraka haraka kichwani mbio mbio, ukajua kana kwamba kama wanaweza kupatikana haraka haraka kwa kichwa changu hivi, watu wanne watano ambao ni appointing authority wakikaa chini wanaweza kupata hata majina mengi kuniliko mimi. Kwa hivyo hapa ndani there is talent, there is good coaches, there is good players. Talent has never been in question. Kwa hivyo hapa
Najua
Na mashabiki
ndani ya Isirani.
huyu namuuliza makocha watano ananiambia marafiki zake.
Lakini makocha
Anaanza kuniambia kuhusu marafiki zake. Hata kama ni makocha. Ungetuambia tu makocha wengine sio marafiki zako.
Nani amesema ni marafiki zangu?
Ni marafiki zako bana.
Mimi nilikuwa nazungumzia makocha.
Kwa hiyo Harambee Stars inaweza kuwa chini ya kocha mzawa na ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, manake tuna makocha wengi sana hapa Kenya, lakini kubwa zaidi inakuwaje sasa?
Wajua kitu moja watu hawaelewagi. Siku hizi wanasema football kuna kitu wanaita soccer science.
Yes.
Kwa hivyo ile kitu Jose Mourinho anafundisha pale ndio ile kitu hata Kirumba kama ametrain atakuwa anafundisha hapa. System ndio zinamata. Alafu hao watu hakuna ball unaenda kuwafundisha, hakuna mtu unafundisha mpira. Watu wanajua mpira. Ni kuonesha winning system, kuwapatia mentality, a winning mentality na mambo kucheza na psychology yao. Period.
Na kujua wewe unataka nini na hao wachezaji, kujua ni 11 gani, my first 11 ni gani inaweza kuwajibika kunipatia ile result mimi nataka.
First 11 hiyo. Lakini sababu ya kucheza away from home huoni kama imeponza national team?
Imetuponza sana, imetuponza sana.
Hamna chochote, hamna chochote cha kuponza. Mimi nakatana na Toldo kwa maana yake
Inatuponza sana.
Todo, kwanza imetuponza kwa njia gani?
Imetuponza sana kwa sababu ukiangalia sasa ile unacheza game yako home, unachezea game Malawi. Kama hiyo ya Malawi nilikuwa pale, unacheza pale Malawi. Yaani mko karibu wale wameweza kusafiri watu kama 20 au wengine wa Malawi wote wanasupport Ivory Coast.
Opponent.
Wanasupport opponent kwa sababu iko na majina. Lakini ungekuwa hapa nyumbani, watoto wa nyumbani wangesapotiwa na watoto wenzao wa nyumbani. So hiyo pia imetuponza sana, na hiyo ni serikali ndio inatuponza.
Saikolojia hiyo sasa.
Hii serikali ndio imeleta hii shida yote, kwa sababu tunakosaje kiwanja shwari? Tunakosaje kiwanja?
Kiwanja. Sasa wanaunda Kasarani.
Lakini tunaweza kubribe ma MP watutolee DP,
Imagine
watolee,
watutolee deputy president.
sitting.
Unaweza piga kila MP a million, ututolee sitting deputy president, sijui upatie senator ufanye nini?
Imagine.
Hiyo pesa si uitumie tu vizuri.
lakini huwezi kujenga choo Nyayo Stadium.
Kwanza ilikuwa ni dharura. Yaani kutoa DP ni dharura.
Ilifanywa kama dharura, ilifanywa kama dharura.
Uwanja sio dharura, barabara sio dharura, hospitali sio dharura, sijui ni SHA, sijui ni SHIF, sijui nini.
Kwa hivyo inawezekana hiyo pesa ilitoka kwa mfuko wa mboga tu, hata ikutoka kwenye akaunti.
Haya, umezungumzia kuhusu playing away from home, mtazamo wako?
Pesa ilikuwa hapo hapo. Mtazamo wangu ni kwamba Toldo amesema yake na nimekubaliana na yake, kwa maana yake kila mtu ana maoni yake, lakini mimi nasema home or away from home. Ilikuwa hivi, wachezaji tayari wakienda kule walikuwa wanajua tuko hapa sababu kwetu hakuna kiwanja. Anacheza vile ucheza
Upro.
kama anacheza pro huwa hasapotiwi, ni kama yuko nyumbani.
Aha. Hawezi kwanza pro Kirumba, hiyo nakataa.
Jambo la pili ni wakati wa kujituma zaidi, angalau hata Kenya waone afadhali hii talanta tungekuwa nayo nyumbani, tumefanya makosa kwenda nje. Kwa hivyo it was a better place kwa wao kuonesha Wakenya the reason why tunafaa kuwa na viwanja mzuri.
Hapana. Hapana.
Umekataa mzee.
Unajua hiyo atmosphere haiwezi kukua poa kwa sababu ule mtu unacheza na yeye ana pressure.
Yes.
Vile wewe uko na pressure kwa sababu unajua unacheza game ya home bila mafan, yeye ana pressure kwa sababu hakuna mtu hata anamboo, hakuna mtu, hapana.
Todo wakati mwingine pressure hutusaidia.
Okay, jana wamepata draw against Zimbabwe away from home. Na nilikuwa naona mashabiki wa Zimbabwe pale kidogo but at least character wise walimudu mchezo licha kuwa walikuwa wanacheza.
Ya, sasa si unacheki, unaona draw kama ile against Zimbabwe away haikukuwa mbaya, haikuwa mbaya kwetu, lakini utapata kwamba pale tulikuwa affected ni kupata draw home In Uganda.
Yes.
Maybe tungechezea hapa Nyayo tungechukua point 3. Hizo ndio zilitutoa. Tungechukua point 3 against Cameroon. Maybe tukiwa nyumbani tungefanya better. Kutufunga huko kwao sio shida, lakini zile tunafaa kucheza home, tuko huko Uganda.
Ingekuwa different.
Kuna vile hapa home tungepata point 3. So kuna vile inatoa affect bana.
Lakini natumai utachuja hii, lakini it sounds very funny ukisema tuko home Uganda.
Si huko ndio tulikuwa home, tuko home Uganda.
Ilikuwa ni home bwana.
Lakini surely it sounds very funny. Ati tulikuwa tunacheza home wapi? Namboole.
Na Mbole sasa. Lakini sasa tuseme talanta ile inajengwa ndio. Kasarani pia wanafanywa na walikuwa wamepanda nyasi ya ajabu pale Kasarani, tena waambie watoe. Na hizo ni pesa zinaishia mzee.
Nasikia walipata Kikuyu grass ile ya kuliwa na ngamia.
Sasa unataka kuniambia hiyo ni coincidence?
Mazee.
Unataka kuniambia ni coincidence ati kuna mtu alikuwa ajui?
Hapana.
Yaani hapa kila kitu fanywa by design. Kuna mtu alijua utafanya hivi, ashakula.
Na FIFA yes.
Sasa tunapewe kandarasi nyingine alete manyasi mzuri na hakuna swali ataulizwa na sasa tutafanyaje?
Na tumenyamaza tu hatuulizi. Na jamana
Tutafanyaje si ni wanyonge? Tutafanyaje? Hatuna nguvu, hatuna uwezo.
Tutafanyaje bwana? Akitumia maneno ya Atwoli, hatuna nguvu, hatuna uwezo. Lakini kusema kweli, ile ni nyasi aina gani ilikuwa imewekwa pale Kasarani?
la mazee, hiyo ni corruption mazee.
Mimi nafikiria ile shida walifanya, walipatia mchungaji
For goodness sake. Wangamia.
kazi ya kupanda manyasi, kwa sababu yeye alijali ile ng'ombe inaweza kuja kukula manyasi
Sababu hata ng'ombe hali yale nyasi.
Itakula nini eh?
yake, mbuzi yake inaweza kukula nini. Sasa ile hatuchezi, badala ya kukata tutaleta mifugo yetu hapa, kwa sababu huwezi niambia ulipatia mtu ana akili timamu kuja kutupandia nyasi ya ng'ombe kwa kiwanja ya kucheza.
Hata kuna wakati mwingine tulikuwa tuna preserve kiwanja kuja kuchezewa international, kesho yake tukaweka crusade hapo hapo katikati mahali watu wanachezea.
Mazee tena kwenye nyasi mzee. And how expensive it is.
Hapana, mimi naweza kusema kitu moja.
Maombi muhimu,
Maombi ni muhimu ndio,
Mimi naweza kuiambia
maombi muhimu,
lakini usiharibu kwa sababu ya maombi.
serikali kitu kimoja.
maombi.
Tuheshimu michezo, tuheshimu sports.
Biblia inasema maombi ni muhimu, lakini Biblia inasema kuweni watu wa order. Eh? People of order. So okay.
Our God is a God of order.
So unaharibu uwanja kwa sababu ya maombi. Na najua mnapata tabu kuunda uwanja mzee.
Unajua, kulingana na vile maombi naonaga hapa, maybe mnaweza shinda game hata bila kucheza. Inafanyiwa tu miujiza, mnashinda.
Lakini kama kuna watu wanaomba ni Wakenya na watu wanatabu ni Wakenya. Unashindwa hii maombi inaleta tabu ama inaleta maendeleo?
So bana, tunaendelea uchaguzi wa federation. Na imekuwa ni after ni 4 years. So tarajia nini? Maanake kila mmoja na haki ya kukuania. Na pia kuna issue ya delegates kuweza kufanya uamuzi. Unazungumziaje sasa mashabiki watarajie nini katika ofisi mpya itakayokuja?
Yes, kwanza ni ku congratulate ma delegates wote na machairman wote, kila mtu ambaye alipata post alichaguliwa. Tunakupa kongole sana kwa sababu tunajua it was not easy na umeng'ang'ana sana mpaka ukaipata. Pili, tunajua machairman sana sana nawaongelesha, mnaenda ku make decision muhimu sana kwa nchi yetu ya Kenya. Mtupatie kiongozi ambaye atafanya kazi, kiongozi ambaye ako na experience, kiongozi ambaye pia amesoma vizuri, kiongozi ambaye kwa michezo amehusika sana, kiongozi ambaye anaelewa. Tusipatiane tu kiongozi kwa sababu maybe ni muhandsome, maybe amekujenga, maybe ni kabila yako, maybe ni wa dini yako, maybe sijui mnajuana.
Amekujenga kabila lako na hiyo yes.
Angalia kiongozi bora, si bora tu kiongozi, kiongozi ambaye atainua ball, kiongozi ambaye akiongea mpira unasikiza kweli anaongea mpira, si mtu anatupatia mambo ya alfu lela ulela. Kumbuka, hatutataka tena kusikia mtu analia tena miaka ingine 5. Tunataka useme yes, tulipatia kiongozi. Na wale walikuwa hapo, shukrani zangu za dhati hususan sana kwa Nick Mwendwa ambaye alifanya kazi fiti sana. Naona watu wengine wakimkashifu Nick, ile kitu amefanya, hakuna chairman mwingine ama president mwingine ashaifikisha ball pale imefika. Hiyo nayo tusidanganyane in terms of national teams, national team zote za youth, za ladies na senior zote zimekuwa safi na amefanya kazi fiti. Hata outlook ile wakipiga pamba, kitambo tulikuwa tunapiga luku. Vijana wanapiga luku, wanaenda wamepiga maluku, mkienda siku hizi tunaona wanavaa vizuri. Lakini ujumbe wangu tu ni moja, kazi umefanya fiti kadri ya uwezo wako na umefikisha pali ulikuwa umeweza na pali tamu yako imefika. Sasa ni wakati wako pia, peana blessing kwa mtu mwingine.
Pitisha sasa.
Peana blessing kwa mtu mwingine, na ukuwe kama advisor wake, ukuwe ukimshika mkono ukimwambia Tusing'ang'anie, tusikae tena sana mahali moja.
Aende sasa kuwe mbunge kwa sababu Peter Kenneth alikuwa hapa akaenda bunge, Job Omino akawa mbunge na kufanikisha ikiwezekana.
Huwa ni nafasi nzuri sana ukitoka hapo, sababu ushaonekana kwamba wewe ni kiongozi wa umma. Yangu lakini ni tofauti kidogo na ya Toldo. Mimi kwanza ningeweza kuzungumza na makampuni ya kibinafsi.
Yeah.
Mtu ambaye atapewa majukumu na majukumu ya kuongoza Federation ya Kenya katika hususan mpira, kwa sababu sasa hivi ni wakati wa election. Tafadhali njooni ndani mshirikiane naye, na hapo ndio madelegates wanaingilia, na waomba watupatie mtu mzuri ambaye private companies watakuwa na imani naye waweze kuja kushika kusponsor league zetu, especially the NSL na the Premier League. Tukipata sponsorship, basi vijana wetu wataweza kuishi maisha bora, vijana wetu wataweza kuishi bora na mpira wetu utaendelea kuishi hivi. Wakati mwingine tunaona hadi senti kidogo kidogo kama zile za kukimu mahitaji yao kidogo kidogo yanakosa. Sasa hivi naomba delegates tupatieni angalau kiongozi ambaye anaweza kupewa imani na private entities ambazo ziingie ndani ziweze kuangalau shikilia ligi zetu, wachezaji wetu na mpira wetu usonge mbele. Kila laheri kwa yoyote ambayo iko kwenye ballot. Mimi naitwa Peter Kirumba, inshallah.
Daddy P, usisahau huyo mzee. Toldo bwana, parting shot. Kwa wapenzi wa mpira wa miguu hapa Kenya bwana.
Ile kitu iko, najua kwa wale viongozi wote ambao wamesimama pale, tutapata kiongozi mmoja ambaye ni bora, kiongozi ambaye atafikisha boli yetu to the next level. Ambaye pale tumefika sio mbaya sana, lakini najua tutafika na kiongozi ambaye pia relationship yake itakuwa fiti na viongozi. Sina la ziada kwa saizi, ni baridi tu, Tung'ang'ane, nitafutie angalau hata kahawa, tuone itakuwaje.
Ni baridi. Nyinyi ni watu wa mpira. Gor imetimua kocha bana, hata Yanga wakatimua. Hii timua timua, naona pia Leopards wanaanza kupiga jaramba.
Sijui Gor alitimua ama alitoroka kwa sababu ya usalama. Mimi niliona alisema alikimbilia usalama wake. Sasa unajua pia naye inakuwa sasa mahali unaanza kupiga makochi na kwa ni makosa, maybe ume lose game moja ama mbili. Sometimes inakuwa Huwezi kuwa robot
Si lazima ushinde.
Na Ingwe vile vile niliona wanamtimua
ati mambo yako itakuwa perfect.
Ingwe nimeona wameanza
mkufunzi hapa juzi. Hapana, isiwe mtindo. Tafadhali isiwe mtindo. Kwa sababu timu kubwa hata duniani hufungwa. Na sisi timu zetu kubwa FC na Gor Mahia wanafaa angalau wao kielelezo kwa timu zile ndogo kidogo, angalau kuna discipline pale.
Mazi.
Tukianza kuwatimua wengine ambao wako nje kuingia ndani ya timu zetu itakuwa wanaogopa.
Itakuwa noma.
Kwa hivyo sasa hivi kwa sababu sisi tunajichukua kama international standard, basi makocha wetu wajue wako salama, ndio hata wale wengine ambao tunaenda kuwapatia kandarasi waje kucoach FC na Gor Mahia wajue they are safe in that team. Tafadhali.
Muhimu sana bwana mtu yangu. Safi sana bwana. Wapambanaji hao, watangazaji wa kupigwa mfano katika Jamhuri ya Kenya.
Kuna vitu mingi sana utakata, kuna
Kwa maana ya Peter Kirumba pamoja na Atodo Kuria, watangazaji wa siku nyingi katika ubora wao.
vitu zingine wala tuwekewa tunaanza kucheka cheka hapo.
Kwa hiyo nafurahia kusemezana nao na kwa hakika wameeleza bayana kile ambacho kwa hakika kinapaswa kufanya kuhusiana na usimamizi wa mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini Kenya.
Mtu wangu Jason Kweli, Jason Kweli.
Niite Bonga Boli, Michael Were Muhosia kupitia Bonga Boli kwa maana ya Facebook pamoja na Bonga Tube pale kwa upande wa YouTube.
International.
Taratibu zote hizo. Shukrani za dhati na tuweze kuona hali itakuwaje.
Wewe hapo kuna baridi sana, tushuke bwana.